Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana House bilioni moja kati ya faida ambazo Romy amezipata this time around ni kufanikiwa kuweza kumnasisha ujauzito Shilole. E bwana, ni hatari. Moja kati ya vitu ambavyo vimenishangaza ni picha ambayo nimepewa na mrembo Mamwise. This time around umenipa kitu ambacho of course nadhani Mwana Hasbion pia akikiangalia inaweza ikampa majibu kamili.
Yes. Unajua bwana, kupitia ukurasa wa kwake Shilole ambapo anatumia official Shilole, ameweza kuandika kwamba good morning Dodoma, niko hapa kukuhudumia mteja wangu wa thamani kabisa, karibu sana Shishi Food, kula kujigaragaza.
Yeah. Yes. Kula kujigaragaza kama kauli yake ambayo amekuwa akiitumia siku zote.
Kabisa, yeye pamoja na ndugu yake wa faida kabisa Baba Levo.
Nakubali Baba Levo.
Lakini ukiangalia kwa ukaribu zaidi hiyo picha au hiyo video inaonyesha kabisa Shilole akiwa na kitumbo chake kikubwa na haionekani kwamba hichi kitumbo kinaweza kikatoka kwa gym.
Yeah. Mwana Hasbion. Inabidi nimwachie mrembo kwa sababu of course ndo mtu pekee ambaye anaweza kaitambua mimba. Unajua of course kwa mwanaume ni ngumu sana kuweza kunotify. Mimi niliona ulivyonionyesha mwanzoni na sikuwa na doubt yoyote.
Yeah.
Ulivyonionyesha nikawa najiuliza ni ujauzito ama ni kitu gani? Lakini baadaye ulivyokuja kuniambia nikaja nikaconfirm kwamba inawezekana kabisa ikawa ni miongoni mwa vitu ambavyo kweli vinaendelea.
Okay.
By the way, ana muda mrefu sana hajanasa.
Yes. Ni kwamba wametangulia wengi sana.
Yeah.
Alikuwepo Uchebe mtoto wa Kinyakyusa kutoka Mbeya, lakini alishindwa kumpatia ujauzito Shilole.
Ndiyo. Ndiyo.
Alikuwepo Nuhu Mziwanda, alikuwepo Hamadai, walikuwepo wengine wengi sana ambao wameweza kukiki au kuhit sana kupitia mwanadada Shilole.
Yeah.
Lakini this time around
Imenilazimu Mwana Azimio nikae kimya tu. Hebu warudie tena hao watu ambao walipata ya time ya kupita.
alikuwepo mtoto kutoka Mbeya Mnyakyusa wa kuitwa Uchebe.
Yeah. Yes.
Uchebe alishindwa.
Ambaye huyo ni ametoka juzi tu.
Yes.
Yeah.
Huyu ndio yule mtaalamu wa kusema say yeye.
Yeah, ndio.
Alishindwa. Alikuwepo Nuhu Mziwanda ambaye mpaka Shilole aliweza kumchorea tattoo, lakini pia alishindwa
Yeah. Kijana aliyeondolewa na makofi.
kabisa na vibao. Lakini pia alikuwepo Hamadai, mzee mtaalamu kabisa mwenye sauti yake nzuri, lakini pia alishindwa, na wengine wengi ambao hatujaweza kuwataja.
Ana bara Shilole. Yeah, okay. Hamadai sikupata nafasi ya kutambua kama leo haikupita kabisa.
Kweli mwenzangu walikuwa ni wapenzi, kila show wako pamoja.
Bwana Mwana Hasbion uliye naye bwana, kama ikitokea mkakoruzana mkaona nini, maisha na mambo mengi. Nakubali.
Sasa
Twende kwenye picha straight kama ambavyo tunaiona.
yeah, kwa picha inaonyesha kabisa kwamba Shilole ni mjamzito na hichi kibendi hakiwezi kutoka hata kwa gym kama Esha Buheti alivyoweza kuandika, kwa sababu
Eti kwa gym.
moja kati ya comments kubwa ni kutoka kwa muhasimu wake ambao tulikuwa tushazoea kwamba wana ugomvi.
Aisha Buheti.
Yes.
Yeah.
Esha Buheti, ambaye Esha Buheti ameweza kusema kwamba ukirudi tuanze gym.
Ndiyo. Ndiyo. Kama umemwambia hivyo
Kwamba akirudi waanze gym.
Waanze gym.
Hasa kwa gym gani? Kwa hichi kitumbo? Maana kitumbo kimekuwa kikubwa haswa na mambo ni pambe kama alivyoweza kuandika Wolper Stylish, amesema mambo ni moto. Kwa kila mtu hapa amekuwa na la kwake, lakini kuna mtu mwingine amesema dadangu Shishi nakupenda sana, jitahidi kupunguza.
Mwana Hasbion.
Mwingine sasa hivi akikichukia mimi nakupenda tu hivyo. Kwa hapa jamani, kiukweli kabisa tutarajie kupata mtoto kutoka kwa kwake Shilole, na wale watoto wawili kiukweli wamekuwa.
Yeah, washakuwa ni wakubwa.
Maana Shilole asijakapata ujukuu na yeye tunategemea apate mtoto mwingine
Romy atakuwa na bahati kwa sababu ukipiga mahesabu kwa ulivyonitajia watu watatu umepita, na ukiangalia pia interval ya watoto karibia wote wameshaanza sekondari kama sijakosea, wako sekondari wote, kwa hiyo wote ni wakubwa tayari.
sana. Wote wako sekondari. Wakubwa kabisa.
So it means kwamba atakuwa amepata bahati.
Yaani kiukweli kabisa
Unahisi ni kwamba atakuwa amempenda sana kuliko wengine ama ndo bahati tunasema?
hapana, inawezekana kwa sababu wameshasomana. Hivi unajua kwenye story ya Shilole hapo nyuma kabisa mwanzoni, Shilole alianzaga mahusiano na Romy.
Yeah. Ndio.
Enzi hizo.
Yeah, alisema.
Na ndio maana wana zile picha zao za kuonekana hawana hata maisha, wamekondeana kama mijusi ikiwa kwenye fito.
Na tuliziona pia zile picha. Yeah, na wako kumekucha.
Unaelewa? Lazima tuongee ukweli.
Kumekucha mwana HAS_BILLION, kumekucha.
Maana walikuwa wembamba hatari, walikuwa hata hakuna hata mwenyewe alikuwa na sura ya nuru. Wameanzia kule wakashindwana kisa mambo ya pesa, lakini sasa hizi mambo yameweza kuwa mazuri, mambo yamekuwa yametaradadi kabisa, ndio maana sasa hizi wameweza kurudiana.
Yeah, uchumi. Yeah.
Inawezekana pia wana uwezekano wa kuvumiliana katika hayo maisha.
Wakaenda. So it means kwamba kama walianzia chini na sasa hivi at least tunaona mafanikio ya Shilole hayafichiki tena.
Wakaenda. Hayafichiki
So it means ni watu ambao wana uwezo wa kuyalinda mafanikio pia, hawezi kurudishana kirahisi.
kabisa.
Uchebe alikuwa anampiga sana Shilole, uongo?
Uchebe alikuwa anampiga Shilole, lakini ukiangalia pia
Hadi kwenye mpunga pia. Niliona picha pia Uchebe.
hadi kwenye followers.
Bwana HAS_BILLION, kazi yangu mimi bwana ni kukusogezea tu hiyo story, mengine ananiambia mrembo wangu hapa, ambayo of course hata mimi mengine nayaona kama mageni. Kwa hii ambacho umekiona, this time around tumeona kulikuwa kuna ugomvi ambao ulikuwa unaendelea kati ya Esha Buheti pamoja na Shilole pamoja na Alikiba, na ulikuwa umeanzia hapo.
Yes.
Hii comment ya Esha Buheti mpaka imekuja hapo, imekupa picha gani binafsi?
Yeah. Imenionyesha kwamba hawa watu inawezekana zilikuwa ni kick za kuweza kufanya kitu fulani, na inawezekana basi Shilole pamoja na Esha Buheti wote wako upande wa Alikiba, na shida yao wenyewe ni kumsogeza, na Alikiba inawezekana anakijua nini ambacho anakifanya.
Kitembe. Yeah.
Kwa sababu baada ya hiyo kuna video nyingine ambayo ina masaa 10 kadhaa hivi mpaka dakika hii hapa, ambayo Shilole ameweza kupost hiyo video.
Yeah, sure. Hey, yeah.
Ameandika, wambea haya kazi kwenu, Esha Buheti dada yangu, na lolote la kuambia?
Hebu ngoje kwanza, naomba niisome mwenyewe. Mwana HAS_BILLION, naomba niisome hii caption kwa sababu pia inanishangaza.
Aha.
Yaani mambo ya mitandaoni. Inabidi sometimes wana HAS_BILLION.
Wanasema ukistaajabu ya Musa utashuhudia ya Firauni.
Bwana, ukitazama hii video inamuonesha Shilole na Esha kama sijakosea. Inaonesha akiwa pamoja na maisha mengine yanaendelea.
Ndio. Yanaendelea kabisa, lakini ukienda pia kwenye ukurasa wa kwake Esha Buheti aliweza kuyajibu hayo, aka screenshot ile video ambayo yuko na Shilole, akaja kuiandikia kwake, akaiwekea caption akasema, katika maisha yangu sipendi ugomvi wala marumbano, maisha mafupi alhamdulillah tumeyamaliza.
Esha Buheti. Yeah. Yeah. Yeah.
Nakumbuka hii video ilikuwa siku ya Nandy Festival, nikamfuata Shishi na kumsalimia, tukapata selfie.
Yeah. Yeah.
Nimemsamehe kila lililopita sababu sijui hatima yangu. Shilole nakupenda na Mungu atujalie mwisho mwema. Na Shilole chini amecomment makopa kopa kama yote.
Bwana. Mwana HAS_BILLION, ukisikia kuna ugomvi nyumba ya jirani, sometimes usiingilie ovyo.
Hey, wanasema wagombanao, yani wapendanao wakigombana, chukua jembe ukalime. Mwisho wa siku wakipatana unachukua zako kapu unaenda kuvuna. Upo?
Kazi yangu ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita, na kazi yetu ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita. Cha kufanya, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION. Nadhani umesikia vyote, ujauzito, kupatana na mambo mengine, lakini pia tunapokuwa tunazipata habari tunakuwa tunazileta hapa, na nyie ndio watu wa kwanza kuwa mnazipokea. Cha kufanya, hakikisheni tume subscribe nadhani, na mmebonyeza alama kikengele pia, ili msikose umbea wa mrembo wangu.
Yes.
Kikweli amenishinda tabia, so endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Mwana, mimi naita ni Mama Katao, ukiniita ni Mama Mushka, ukaniita Kimbwele Kimbwentele, utakuwa hujakosea. Mambo yote utapata hapa kwenye HAS_BILLION TV.
We are out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.